Hey Njogu, I bought a land in rural whose owners are dead. It was sold to me by the daughter. My name's are Njogu, a land surveyor who does civic education. So sasa huyu ni victim wa mmoja wa watu ambaye hawafanyi due diligence. Ulinunua shamba na ulijua mwenyewe ameaga dunia. Ujue the right to possess ama to confer ownership legally bado inabaki na mwenyewe juu ni yeye ameandikwa kwa title deed. How do you transfer that possession, that right ya kuown hiyo shamba to wewe na ameaga dunia? The only way legally kununua shamba mtu ambaye ameaga dunia ni kwanza ifanyiwe succession. Ikifanyiwa succession ndio koti yenyewe itaoffer kitu inaitwa confirmation of grant. Kama succession imeoffer confirmation of grant, sasa wakati beneficiaries ambao watachukua hiyo shamba ndio peke yake wanaweza kuuzia at that moment. Sasa wewe unaenda kununua shamba na unajua vizuri mwenyewe amekufa, unauziwa na daughter. Daughter na mwenye shamba hao ni watu wawili tofauti. Hata ukaangalia ID card zao hawana ID card moja. Pia hawana kwa ID card ID namba yao si moja. Hao ni watu wawili tofauti. Ujue mzee anapofanya hatia, let's say mzee amerape mtu, daughter wake haezi shikwa makosa ya mzee. The same same, huyu daughter akaenda afanye makosa, hakuna vyenye mzee anaweza shikwa ama amzie kuchajiwa ama afainiwe na koti juu ya makosa ya daughter yake. So ujue hao ni watu wawili tofauti, kwa sababu sasa unapofanya hivyo ujue unajieka at the mercy of that daughter, kwa sababu one thing, we hujafanya due diligence. Shamba haiwezi kuwa inasema William Ruto unaenda kuntransact na Moses Wetangula. The same same niliwaambia shamba haiwezi kuwa inasoma investment company, kampuni ya shamba, alafu wewe unaenda kulipa Moses Wetangula. Hiyo ni maneno yenye haikai, haiko, you get it? So ndio maana tulisema kama ni kulipa, kama shamba yenyewe inasoma investment company na land search inasema investment company na uko na certificate of incorporation ya investment company, transact kutoka wewe pesa zako mpaka bank ambayo inasema the investment company. Pia kama unatumia M-Pesa lazima iseme ile jina invest company, ikiwa yote vyenye iko kwa title deed. Kama kuna hata kukosa S ama kadot, wachana nayo. Sasa nauliza hivi, huyu wewe umeenda ukanunua from the daughter, ujue one thing, huyo daughter you are at the mercy of them, kwa sababu sasa wata initiate succession. Waki initiate succession, maybe wao hawana haraka, maybe mzee, situation number one, mzee alikuwa tu na hiyo shamba tu 1 acre, wewe ukakuja ukanunua 1 acre, ujue lazima uincur pesa ya succession. Jua wahitaji succession, ushawapatia pesa na wakakataa kukujazia form ya succession, hakuna hata mahali unaweza peleka, kwa sababu how do you transact with a daughter shamba ya mzee? Kama mambo ingekuwa kienyeji hivi, hata mimi ningekuwa nimeuza shamba za babangu zote, kwa sababu ni baba. Pia mzee angekuwa huko kijijini, juu shamba ni ya title deed ya daughter yake, angekuwa anauza. Daughter haezi uza shamba ya mzee na mzee haezi uza shamba ya daughter. Tumepatana? Sasa ujue, nimekupea situation that most likely wewe ni wewe utaincur cost yote ya succession. Na tulisema cost ya succession, the land owner ama the vendor ama the wenye wanakuzia shamba ni wao wanafaa kusettle. So iko hivi, ujue wakataka kukuruka waseme kwa succession in case wa unshit, ujue kutakuwa na land admin. Land admin most likely ni utakuwa huyu daughter amekuuzia. Alafu akuwe na siblings wake wanne. Waseme hii shamba, let's say wa claim beneficiary. Uwekwe purchaser by benefit. By purchaser by beneficiary by purchase. Ukiwekwa beneficiary by purchase, hawa brother wake wanne, let's say huyu daughter alikuzia kama bila idhini yao, bila wao kujua, ama bila wao kudhibitisha, ama bila wao kuapprove. What happens? Utanunua hii eka moja, Uende succession, daughter ni yeye land admin, when we beneficiary, after 2 months wa, nini wa object ile succession wa object. Waki object, wata object waseme they are party interested, wanataka kugawiwa hii shamba umenunua. Na sasa hapo ndipo koti itauliza sales agreement. Ikiuliza sales agreement, utakuta uliandika sales agreement, uliandika na daughter, na shamba ilikuwa ya mzee. Wewe utawekwa nje na wao wataapproviwa yao, kwa sababu wao wanaonyeshana document, wako na birth certificate, wanaonyeshana wao ni sons wa mzee. Hiyo ndio situation number 1. Twende situation number 2. Tulisema wakati succession inafanywa, inafaa kufanywa mali yote ya mzee at the same time. Let's say huyu mzee alikuwa na shamba tano. Zote zilikuwa title deed tano. Zote zinafanywa succession at the same time. Alikuwa na watoto wanne na pia bibi yake. Sasa wote ni beneficiaries. Sasa ukute wakuwe wajanja, hii shamba yenye umeuziwa na one daughter, let's say ni 1 acre na umeuziwa na daughter. Wabadilishane, daughter yake apewe parcel lingine, lakini hii yako ipewe maybe bibi ya mzee ama one of the sons. Ipewe yeye, ipewe kama beneficiary. Wewe unakuja na sales agreement unapeleka kotini, umefanya na daughter shamba ambayo pia daughter hayuko, hana any legality ya kukuzia. Hapo ndipo utajua umuhimu wa due diligence. Ndio maana utajua civic education ya Njogu huwa inasaidia. So tusijieke lawama ama kitanzi, ama tusiende kwa mambo ambayo haifai. Unaenda kuuziwa na daughter. At the end of it utalia, utaumia na nini, itakuwa ngumu. So those are the situations. Situation na number 2 nimeeleza, mzee ako na shamba title deed tano. Title deed tano, kila daughter anapewa moja moja, moja moja na pia bibi. Alafu hii yenye umenunua ipewe daughter tofauti. Wewe uende kotini kuenda kulalamika, hii shamba niliuziwa. Unaambiwa uliuziwa na nani? Unaambiwa provide your bank statement kwenye ulitransfer pesa. Shamba ya mzee uliekea daughter pesa. Hapo ndipo utajua. Pia situation number 1 tumesema in case mzee hana shamba ingine, ako na hii peke yake, watoto hao siblings wengine hawako wamenotifyiwa, wakuja claim beneficiary. So hii maneno yako kama daughter wako salama, yes, watakuweka pale beneficiary by purchase na utaweza, lakini wakaamua kukuruka kiyesu kipetero, utapoteza pesa zako na hiyo itakuwa mwisho, kwa sababu sasa mtaambiwa nyinyi endeni mkaanzie kesi ingine, mwenye alikuzia enda umwambie kurudishie pesa. Sasa daughter yake kama hana kazi na let's say aonyeshe koti, let's say huyu daughter umemuzia 5, alikuzia 500,000, alafu aonyeshe koti hana source of income lakini ako willing kulipa. Alafu aonyeshe koti hana gari, hana shamba ingine, hakuna anything iko registered under jina yake. Jua, sasa hakuna kitu yake inaweza chota. Ujue koti haiwezi muweka jela, atakuwa na kulipa elfu moja moja mpaka ziwahi fika 500,000. As long as aonyeshe koti hana kazi, hana any source of income na hakuna uwezo wako nayo. You get it? So hiyo ndio maneno, hiyo ndio ujumbe. Pata namba yangu Njogu Surveyor. Kama nini hapa TikTok tunasemanga ni civic education, one on one consultation, any call huwa na charge 500. Na kama uko na mboka yote ya survey kutoka cadastral, section property, unataka ku renew lease, uko na allotment letter, uko na ballot number, pata namba ya Njogu Surveyor na utaweza kusaidika. Thank you.